Wow, it's amazing. Ni kauli ya vijana wa mjini pindi wanapokuwa excited na taarifa fulani. Ni kauli ya watu wengi sana, hususan wale wazee wa kimombo pindi anapokuwa na furaha iliyopitiliza. Of course kuna jambo jema sana ambalo linajitokeza muda huu huko nchini Kenya mara baada ya wale nguli wa muziki wa Bongo Flava wakongwe ambao ndio wanaokimbiza muziki kwa sasa, ndio wenye majina makubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, wamekutanishwa bwana Harmonize na ALIKIBA katika jukwaa hili moja. Tutarajie korabo na ushirikiano wa ngoma nyingine kibao zinazokuja. Wametusanua wao wenyewe. Harmonize kaweka wazi furaha alionayo kukutanishwa na Ali Salehe Kiba. Najua saizi mashabiki wengi wa Konde Gang pia ni mashabiki wa Kings Music. Wafuasi wengi waliokuwa wanamshabikia Harmonize ni wale wale ambao wanagawana na ALIKIBA. Sasa hii itakuwa ni jambo moja la furaha sana kwa upande wao kwenda kukutanishwa kwa wale wasanii wao wakubwa zaidi huko nchini Kenya. Nini kinaenda kutokea? Kuna jambo gani? Kwa nini Harmonize aonyeshe furaha kubwa sana ya kuwepo hapo Kenya mapema ndani ya mwaka huu akiwa na kaka yake Ali Salehe Kiba? Kuna nini kinaenda kutokea? Ni wapi huko na kuna issue gani? Ungana nami sambamba katika hii video. Lakini naamini na wewe kama ni Konde Gang lazima hii taarifa itakufurahisha. Vivyo hivyo kama wewe ni Kings Music itakuwa ni furaha kubwa sana kwako. Lakini hata kama ni WCB mpenda muziki mzuri, basi hili pia litakuwa ni jambo jema sana kwako kwamba Tanzania tunazidi kupata nguvu zaidi katika mataifa mengine ambako tunaenda kuwa kutake over huko nchini Kenya. Ungana nami sambamba katika hii video kama nilivyokujuza, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata video mbalimbali punde tu zinapoachiwa hewani. Nikusii tu twende sambamba katika hii video ili mambo yote yakae sawa. Ukiingia kwenye ukurasa wa Harmonize unakutana na posta kubwa kabisa, bonge moja la bango liloandikwa Harmonize Live in Kenya Mseto Festival, huku pia kukiwa na picha moja matata machachari ya Harmonize na ikisindikizwa na caption moja kubwa zaidi ambayo imeandikwa na bonge la kitini hapa cha Harmonize kikisheheni bendera za Kenya pamoja na Tanzania. Harmonize anaanza hivi, naomba ninukuu: "Full December in Kenya, I can't wait." Anasema Disemba nzima, yani mwezi mzima wa 12 ndani ya Kenya, hawezi kuisubiri. Anasema mmekuwa mkinionyesha mapenzi kwa kiasi kikubwa sana tangu nilipoanza hii safari ya muziki. Nimechagua Disemba hii kuja kuwalipa fadhila. Nitajitahidi kila niwezavyo, at least miji 10 nifike. This one will be stadium to stadium. Akimaanisha kwamba anawashukuru wa Kenya kwa kumpa nafasi kubwa zaidi tangu ameanza safari ya muziki mpaka alipofikia. Kwa sehemu ya kulipa fadhila ni hii Mseto Festival ambayo ataifanya mwezi wa 12. Wote tunajua kabisa bado yuko Marekani na ana show za Marekani ndani ya mwezi huu wa 11 mzima, ambako amesema sasa hii itakuwa ni stadium to stadium, yani ni uwanja kwa uwanja ambako atakuwa huko. Anasema 4 stadium done, tickets out next week. Oh yeah, my first show will be in 4th December Kakamega. Anasema kwamba tayari viwanja vinne vishakuwa booked, yani ameshavipata, na amesema tiketi zitakuwa nje zitaanza kuuzwa wiki ijayo, yani wiki ijayo tu hapa ndani ya mwezi huu zitaanza kuuzwa huko Kenya. Afa akasema oya, show yangu ya kwanza itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 12 hapo Kakamega, ina maana ni uwanja wa Kakamega. Anasema but kwa sasa unachotakiwa kufanya nitajie mji ambao ungependa teacher asikose kufika. Let's go. We need 6 more stadiums. Huku akimaanisha kwamba tuende, tunahitaji viwanja 6 zaidi. Anasema kupitia hii tour nitahakikisha nashirikiana na wasanii wenzangu wa Kenya kutengeneza EP ya ngoma 5 ambayo nitaiita Genge Flavor.
Oh, sitoangalia ukubwa wala udogo wa msanii, lengo ni kuunganisha muziki wa Tanzania na Kenya. So please nitajie msanii unayemkubali ambaye unajua tukikutana naye kwenye ngoma kitawaka. Let's go Mseto Festival. For more booking check with my brother mzazi Will Tuva Shopa TZ huko Kenya. Sasa utakuja kugundua kwamba ni bonge moja la show moja kubwa sana ambalo Harmonize ameenda kuifanya, lakini kikubwa ambacho amezidi kuwafurahisha sana mashabiki ni kwamba tayari anatangaza kuja tena na EP ambayo ni ndani tu ya mwezi wa 12, kabla hata albamu haijapoa tayari anaenda kuja na EP kali zaidi ya wasanii wakubwa wa Kenya na Tanzania ambayo anasema itakuwa na nyimbo 5 na ataiita, tayari ameshaita Genge Flavor. Tunajua miongoni mwa watu ambao kwenye utunzi si shida kwao, yani anajiandikiaga manyimbo tu, ni muda wa kurekodi ni Harmonize. Wanasema yuko fast sana kwenye kuandika, so yeye kwenye masuala ya uandishi si jambo la tabu kwake. Sasa kwenye comment ndo kumekuwa na issue kubwa sana. Kwa mfano kuna Ibra kaonyesha alama za fire, kuna huyu Shifra amesema, yeye anaitwa Shifra Irene anasema umetuuzi mashabiki zako bwana, album mbovu ndo nini sasa, tatizo una misifa. Kunakuwa na reply nyingi sana, sitopita nazo maana nyingi zimekuwa na matusi sana. Lakini mwingine anasema now this is amazing. Tupatane jukwaa Tembo. Huyu naye ni msanii nadhani. Mwingine anasema sema Konde Boy, ile album ungezindulia tu na Ngwanda, maana da hakuna kitu mle. Mwingine anasema Wakenya wamelala sasa hivi. Mwingine anasema album yako ni fire bro. Mwingine anasema Kenya inamtambua Simba, wewe ni mfano. Mwingine anasema ama sauti Kenyan. Mwingine anasema mimi namtaja Meja, inabidi awepo ndani ya hiyo, au Kenyan Boy awepo ndani ya album. Mwingine anasema Maina na Tuva wamekudanganya wapendwa wa Kenya. Mwingine anasema Machakos County usikose kuja. Mwingine anasema kuja Eldoret, tafuta msanii anaitwa Ndovu Kuu, korabo ya ndevu, ya korabo ya Ndovu Kuu na Tembo itakuwa fire. Mwingine anasema Kenyatta Stadium Kitale, inabidi umchukue. Mwingine anasema usikose Mombasa Kenya tafadhali. Mwingine anasema Malindi Kenya, don't miss Tembo. Mwingine anasema Otile Brown mweke ndani. Mwingine anasema chi, huku mwingine anasema njoo huku kwetu Mombasa, usisahau kuja Mombasa. Mwingine anasema Meja Genge, huyo ndo Kingpin wetu wa genge. Huku wengi naona Meja amepewa nafasi kubwa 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 sana. Mwingine anasema kuna Nyashinski, Meja, Otile Brown, Bahati, Mbuzi Gang Official na Nadia Mukami. So watu wengi wamedondosha baadhi ya majina ya wasanii ambao wanatamani Harmonize afanye nao ngoma, wanatamani Harmonize apite nao kwenye hiyo festival ambayo wanatarajia kuifanya Kenya. Shout out kwa Harmonize, ni jambo moja kubwa sana ambalo anaenda kulifanya. Sasa kukutanishwa na wasanii hawa wakubwa ndani ya jukwaa moja ni ishara moja kubwa sana. Mungu amjalie neema ya uhai na uzima ili aweze kufanikisha hiki anachokisema sasa. Maoni yako ni muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana, nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.